Bwana Mackenzie ni mtu ambaye tumefahamikiana naye kama miaka 20, zaidi ya miaka 20 ambayo imepita. Ni kijana ambaye tulimjua kupitia kwa dada yake ambaye alikuwa ameolewa na mzungu anaitwa Kadogo.
Ehera.
Na tumekaa naye sana Paulo kwa huo muda kiasi cha kuwa yeye saa hii ni mwenyeji. Manake tumekaa naye hapa zaidi ya miaka mingi. Mbali na changamoto zote, lakini Paulo hatujamuona na kasoro yoyote. Ni mtu wa kupenda kuongea na watu bila tatizo. Lakini kwa sababu ya mji wa Malindi huanga kuna ile inaitwa kusi, low season na high season. Wakati mmoja kulipokuwa sasa kumeingia low season, Paulo Mackenzie akaamua kujiingiza kwa kanisa. Na bahati mzuri Mackenzie akakuwa pastor. Ilikuwa ni furaha yetu sisi sana kubwa, kwa sababu tunajua tuna kijana ambaye tumekaa naye hapa miaka mingi, tunamjua tabia zake, tabia zake nzuri, anapenda kucheka na wenzake. Tukawa tunafurahikia sana. Changamoto ilikuja baada ya yeye kuanza kuamrisha wakina mama wasinyoe, watoto wasiende shule, wakigonjeka wasiende mahospitali, na kama uko na certificate yoyote uichome. Sisi wengi wetu ambao tulikuwa tuna hamu ya kuingia pale ikabidi turudi na nyuma, na hata wale wengine ambao walijiingiza pale ikabidi nao wengine wajitoe, lakini haikuwa kazi rahisi hivyo, kwa sababu mabibi ndo walikuwa wameshika na mikono miwili kweli kweli.